Inawezekana vipi? Na kwa nini mpaka inafikia huku?
Hata mimi sielewi hii nguvu inatoka wapi.
Ili tatizo sio dogo, mimi nadhani. Yaani mpaka sielewi. Tena ni kubwa mno. Tafuteni njia ya kufanya. Ina maana hakuna njia yoyote ya kufanya?
Sawa mfalme, ngoja kwanza tukaombe msaada. Au Gift unasemaje?
Aha, nimekumbuka kitu mfalme. Subiri tunakuja.
Sawa, mimi nitawasubiri.
Dashu, tumeshafika hapo kwa mdogo wangu. Naomba niingie ndani nikamchukue mdogo wangu.
Sawa, nakusubiri.
Dashu, mdogo wangu ndio huyo hapa.
Na shida, mdogo wangu anaumwa. Kwa ndio maana nimekuja kwako ili nataka msaada wako. Sijajua kaingiliwa na jini au mashetani au kitu gani, na ndio maana nimekuja kwako ili nahitaji msaada wako.
Oh, kuhusu mdogo wako ni jambo dogo sana, nitakusaidia.
Shukuru ndugu yangu kunisaidia.
Je, unanifahamu mimi?
Hapana, sikufahamu. Sijakujua.
Haunifahamu kabisa?
Ndiyo.
Hebu nitazame vizuri.
Hapana, sijakufahamu
kabisa.
Mimi unifahamu? Sasa umenifahamu eh? Ulileta sana nyodo siku ile. Sasa naona leo umenifahamu. Dada, huyu tumchinje leo.
Mdogo wangu. Ndio umefanya nini sasa? Mbona hujaonyesha tabia nzuri?
Katika watu wanaokuloga na yule naye yupo. Yule ndo mchawi wako namba moja.
Hey, hivyo Kwa nini usiseme mapema tukamfanya haya hapa vibaya?
ndio. Hapana, muda bado. Yule atateseka kidogo kidogo mpaka nitakapokupa nguvu utamaliza kabisa.
Sawa mdogo wangu. Ukishanipa nguvu nitamkomesha.
Sawa dada, twende ndani.
Mm.
Kaka. Kaka.
Nini bana? Mbona tunasumbuana sumbuana hivyo vipi sasa? Mimi bana nimepumzika hapa alafu mnakuja kunisumbua. Mimi sitaki bana, nishasema sisemi. Kwani vipi? Mbona mnanikera kera? Ah, hem niacheni huko.
Sitaki kabisa, msinifuatilie. Kwanza sipendi mambo ya wachawi, majini, sijui maana. Sitaki kabisa, niacheni.
Kaka Sulesh.
Eti ashafanya ananijua sana. Mimi bana nimesema sitaki, yani usijifanye unanijua hata uje nani. Uwe vipi mimi sikuamini. Yani siamini mtu yoyote, yani mdomo wangu nimeziba sasa hivi sitaki. Sitaki ugomvi jamani, lakini nini mbona mnanitafutia matatizo?
Kaka Suleiman Sha, hebu nitazame unaongea na nani?
Ha, kumbe dada. Dada. Sasa hapa mimi nipo wapi? Na nimefikaje fikaje?
Hilo ndo linanishangaza. Kwa nini uko hapa? Na sisi tunavyojua wewe uko Dar. Na hapo umefikaje fikaje?
Wewe hapa ni wapi kwanza? Hebu niambie.
Uko nyumbani Pemba mashambani.
Aya. Lakini sawa. Yaani yule mwanamke kajifanya, yani kanileta huku kimazingara mazingara, anadhania nitaogopa au sio? Yaani anadhania mimi nitahofu. Siofu na nipo nyumbani. Sasa ni Suleiman Shah. Nipo kwenye mji wa nyumbani. Yaani mwando wa humu tu, humu tu. Tulia.
Kaka, itakuwa upo sawa.
Mimi nipo sawa kabisa.
Hamna, upo sawa. Twende kwanza nyumbani. Oh, Dashu, unaonekana leo umekimbia vya kutosha.
Hapana, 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 hapana. Kwanza wewe uliniongopea. Uliniahidi utanipeleka kwa mganga ili kakaangu asumbuliwe. Kumbe ni mtu ambaye ulio kufa muda. Hapana, hapana. Sitaki jamani, sitaki. Kakaangu anasumbuliwa na majini. Na wewe unataka unisumbue mimi. Hapana, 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 hapana.
Kilichonileta hapa ni msaada wako tu.
Hapana. Sitaki msaada wako kwa sababu nishaambiwaga wewe umekufa muda.
Oh, najua ndio nimekufa. Nimeletwa hapa kwa ajili ya mfalme na watu tu ili niwasaidie.
Hapana, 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 hapana.
Usijali Dashu, kinachotakiwa uinuke na uende nyumbani. Tayari msaada kaka yako ushapatikana.
Nakupiga piga jambo.
Kizi. Kizi. Kizi, inuka sasa nenda nyumbani.
We nani?
Kizi, naomba uamke. Sasa ushakuwa salama. Hatimaye umeshatoka kwenye kifungo cha milele.
Kifungo? Afu nyinyi mnajifanyaga wajanja sana, mnapenda kubadilika badilika ili munilagai. Ah, sikubali raundi hii. Mimi niacheni tu niishi huku huku.
Naomba uinuke uende nyumbani. Hautosumbuliwa na jini, shetani wala kiumbe yoyote.
Hii ngumu hii hapa. We, naijua hiyo. Mnajifanya wajanja, mnajigeuza geuza ili munilagai. Sirudi. Hii ngumu hii hapa. Ila inawezekana ikawa kweli, maana huyu sijawahi kumuona. Hapa unajaa tena kwenye 18. Hapa. Ila itabidi niamini tu.
Inuka na uende nyumbani, maana mkeo anakusubiri.
Kwenye sala mke wangu naondoka. Hapa sibaki. Muda huu wote huu. Kifika kule. Njilinji tu wiki nzima, wiki ndogo, mwezi au miezi miwili. Akitoka hapa anadai talaka kwao. Yaani siku oi mama we. Jamaa wanaondokaga bila taarifa hawa. Sasa hapa ndani wiki nzima kama sipo.
Sasa mbona jini huyu mzuri kuliko wale wengine? Kwani jini atongozeki? Ah, ningempata huyu. Angesema ila sio mbaya. Hapa ngoja kwanza niwahi. Kuna kuichapa.
Hivi kidudu mtu kina shida gani? Kinanitafuta eh? Hmm? Sasa subiri. Bora nivarudi nyumbani nipumzike ili nijiandae kwa ajili ya mapambano. Ngoja nikaandae mashambulizi.
Pole sana Sofia. Hatimaye unarudi nyumbani kwenye uzima wa milele. Wewe ni wa hapa Sofia.
Hapana, hapana. Nawezaje kuziacha raha za duniani na mfalme? Eh? Sio haki kabisa mnaonitendea. Mimi nahitaji bado kubaki duniani.
Ulidhulumu nafsi za watu na kuwatesa, na ulimlaza mke wa mfalme hapa bila ya huruma.
Mbona yeye alinitesa wakati mimi nipo hai na alinizuia nisimsogelee?
Sawa, wewe ni nafsi na sio binadamu. Wewe ni wa hapa siku zote, na hapa ndiyo nyumbani kwako milele.
Hapana, hii sio haki kabisa, sio haki. Sio haki mnachonifanyia.
Haya sasa, lala sasa Sofia, lala upumzike, lala upumzike. Hatimaye jambo nimefanikisha. Sofia karudi nyumbani kwenye uzima wa milele. Hatimaye kivuli cha kizi ninacho mikononi mwangu.
Mshaanza kunifatafata au sio? Nimetoka huko mmenileta huku kimaajabu ajabu, sijui hata nimefikaje. Alafu mnaanza kunifatafata tena huku huku. Mmenileta kimazingara sijapenda, mmenitoa huko bila kupenda, alafu mmenileta huku huku. Mnaanza kunifatafata tena, sipendi.
Suleiman Shah,
Haya sasa. Mshaanza tena. Mimi nimesemaje? Kwanza mimi sipendi mambo ya majini wala mashetani. Kwanza mmenirudisha nyumbani Pemba bila kutaka, na sasa hivi mnakuja kunifatafata tena au sio? Mnanichomoa huku huku.
mimi sio mtu mbaya, nimekuja kukwambia kitu. Yule analokusumbua kila kitu kimeisha.
Bwana, unasema kweli?
Ndiyo, kila kitu kimeisha. Sasa hivi utaishi huru, utaishi kwa amani na kila kitu utachokitaka.
Okay basi, kama kila kitu kimeisha, acha niondoke.
Hautakiwi kuondoka, unatabidi kurudi Dar. Kuna jambo bado halijakamilika.
Ah, wewe sirudi. Da, sirudi yani kwanza cha kwanza sina nauli, mifuko sina mia mfukoni. Cha pili, nimetoka huko matatizo alionikuta alafu nirudi tena. Sirudi, mmenikosa, sina nauli.
Usijali kuhusu pesa, mimi nitakupa pesa na nitakupa nauli.
Unasema kweli? Kama pesa ipo, sawa, hamna shida. Ila mimi naondoka na dadangu, au naambiaje dada?
Ah, sawa.
Ah.
Sawa, nitawapa pesa wote. Mnaweza kusogea hapa.
Aha.
Naona shemu kama shemu. Una baya.
Shaleta kujuana. Sasa hivi kujifanya shemeji, baadaye mniburuze vizuri.
Mie tena nishakugeuka muda huo tena, sio shemeji yangu. Ah, sio kwa ninavyokupenda shemeji yangu bwana, siwezi nikakufanyia mambo kama hayo. Ah, shemu kama shemu, una baya.
Awe. Kendo yeye. Pole pole pole. Shemeji niambie.
Safi. Ah, mna jamani, au unanikataa leo mimi sio shemeji yako? Kama unanikataa sawa.
Ah. Hamna shemeji, shida yaliyonikuta.
Yamekukuta nini tena? Umefumaniwa au?
Si bora ningefumaniwa ingeonekana njilinji nilikuwa natafuta kula.
Yaani wewe shemeji tu maneno yako bado tu hujaacha.
Hamna shemeji, yani nashangaa kipindi cha kati ulikuwa unabadilika badilika, alafu sasa hivi naona eti shemeji, shemeji, yani sikuelewi.
Nilikuwa nabadilika mimi tena shemeji.
Hamna bana shemeji, mimi nakutania tu. Sasa shemeji bwana mimi amenikuta makubwa. Sielewi.
Yamekukuta yapi tena?
Nilikutana na ile sijui misukule, sijui majini, sijui mashetani, sijui wachawi, sijui wanga, sielewi. Hivyo leo ndo kuna mdada fulani alinitokea, oh, upo huru, unaweza kwenda nyumbani. Ndio hivyo nashangaa tu njia nyumbani nikaiona, nilikuwa nashinda msituni. Sio siri. Shemeji. Kwa hiyo hii hali imenifanya nipamisi sana nyumbani. Nimemisi sana mke wangu.
Da! Pole sana shemeji yangu. Ila huyo Neila shemeji alivyokonda. Hey, yaani unajua amekonda?
Ngoja kwanza, ameolewa au bado yupo ananisubiri?
Bado yupo, yani ndio maana amekonda sana kwa sababu anakuwaza muda mrefu hujatokea.
Konda dadeki. Humu tu. Kweli mwaka sasa.
Amekonda sana, yani kiasi kwamba mpaka namuonea huruma.
Aisee, sio siri, mimi kuna mambo yamenikuta na makubwa mno. Sijui dadangu ana hali gani, huyo mke wangu sijui ana hali gani. Hivyo leo hii ndo nimefunguliwa huko. Ndo safari. Ndo naenda nyumbani. Yaani hapa ilipo njilinji imemisi kula.
Wacha wewe.
Ai, humu tu. Kwa mchezo nini?
Kama unavyojuaga mambo yako yale.
Ah, kwanza nipishe usinicheleweshe na wahi.
Au sio?
Shemeji wewe.
Da, mdogo wangu maskini, wewe unaniuma sana. Ana bahati sana huyo aliyekufanya hivi amekufa, ila laiti kama angekuwa hai, kwa kweli nisingemwacha salama. Yaani sijui ningemfanya nini. Naumia sana mdogo wangu, ila nakuombea kwa Mungu utapona, utapona mdogo wangu, usijali, nipo pamoja na wewe, utapona mdogo wangu.
Muone babu. Kumbe mwanangu sana huyo eh.
Si. Wewe hapo? Ah, wewe.
Si mimi.
Ah, sio kweli. Mwenyewe bala. Mwanangu.
Hey, mwanangu ndiye lakini.
Oya wewe, baba wewe.
Kitambo sana.
Wazungu wanasema was born here long time ago.
Ah, wapi Kiingereza gani huko? Nipe story mwanangu.
Kumbe nimekosea. Hivyo hivyo. Long time ago, here born was what?
Kujifanya unajifanya Kiingereza gani?
Wazungu hao.
Baba za mwaka mmoja na nusu.
Kumbe nimekosea. Hivyo hivyo. Mwanangu ulikuwa wapi?
Baba natoka Pemba.
Ah, acha uongo. Uongo.
Huko Chake Chake kaskazini. Baba nimefika kwanza, nimefika nyumbani nimejikuta nimelala, ananiamsha dadangu, kaka. Kaka kwanza ni kuamka nimemtupia maneno. Nimezania vile mambo vyetu. Mara ghafla ghafla nini tunatembea tembea na mkutia mtoto mzuri tu hivi, kimalaika si malaika, ananipeti peti nini ile.
Kumekucha.
Unajua tena au sio?
Kumekucha. Kumekucha. Baba, Pemba, sasa hivi umefika huku? Acha kunidanganya wewe.
Wewe sasa si unajua ile mambo yetu tena. Sio muongo kweli.
Muongo sana wewe.
We Pemba sasa dakika 2 tu we Pemba babu, afu mwanangu we.
Yaani wewe usiponiamini mimi hamna mtu wa kumwamini tena. Yaani nimetoka Pemba, si unajua yale mambo yetu. Nimekamatwa hivi kichwa na dada yangu.
Ah.
Chuma chuma, dada yangu yupo nyumbani. Lakini dada yangu sipendi nani wewe, maana wewe mbaya mbaya. Twende story nyingine maana lakini dada.
Eh. Dada yako.
Wewe sitaki maana yaani wewe mambo yako na dada yangu sitaki.
Eh.
Ndio hivyo sasa.
Asikia mwanangu, mimi nilikutana na matatizo makubwa tangu siku ile tulivyoachana mwanangu, da wewe acha tu.
Kwanza ile siku tulipelekwa wapi? Wewe umeachwa wapi na mimi nimeachwa wapi?
Nikuulize wewe.
Mimi nimepelekwa Pemba, wewe?
Mimi nilikuwa kwenye msitu mmoja mkubwa wa Amazon huo. Ding ding.
Msitu wa Amazon wapi? Wewe huko Tanzania kuna msitu wa Amazon?
Kumbe huko Tanzania?
Ah, bara Afrika. Uganda huko.
Ungesema. Lakini ndio Tanzania msitu mkubwa upo. Nilikaa msitu kuna simba, wanyama kibao kibao wale wengi wengi. Nimekaa akatokea yule mdada. Shwa! Ndio hivyo sasa mwanangu, akaja malaika mmoja hivi, oh, matatizo yameshakwisha, sasa hivi una uwezo wa kuondoka na hakuna jini au shetani.
Malaika gani?
Malaika mmoja mzuri.
Malaika wa pepo. We muongo wewe.
Ah, ushaanza kunichora au sio?
So nishaanza kuchora. Yaani huo uongo unaongea hapo. So poa yani. Ah, ukasema kimalaika.
Ah, nilijua malaika.
Malaika wapi?
Kumbe sio malaika yule.
Umekaa huko mwaka mmoja na nusu hujawahi kumuona mwanamke mzuri alafu unataka kuna nini?
Ah, alipokuja. Chwa. Alafu yule atakuwa ananipenda yule.
Anakupenda wapi?
Ananipenda.
Akupende wewe?
Ndio.
Mikazu kazu hii. Imechanika chanika hivyo na miko. Ah wewe. Bora angalau mimi nimevaa t-shirt na suruali ile.
Ah, kwa hiyo mwanangu unajifagilia au vipi?
Sio kujifagilia ina. Hebu angalia kwa Eh, twende na kusikiliza.
Huyo hapo huyo. Ila mwanangu tumshukuru Mungu, yale matatizo yamekwisha.
Na yule mdada sasa hivi kafungiwa afadhali, yani sasa hivi tunapata mambo ya maisha yetu. Wewe unaona unakaa hapa dakika 2 una
Mwanangu ya. Sasa mwanangu hapa sasa hivi tusipige story nyingi. Mimi nimemisi. Ilindi ah, wewe. Nenda pale unaipiga ile. Humu tu mzee. Mimi nawahi babu.
Sasa wewe una mke, mimi kwa sina mke.
Kwani uliambiwa usioe? Wewe chizi nini?
Kwa ndo unanipa mateso.
Nipishe mimi baba nawahi. Tutakutana baba.
Yaani kwa kujifanya na mke. Eti anaenda kunipata. Kwa mwanamke gani? Wewe chema hata utazania mjusi, hebu niondoke mimi.